Yes. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, heri she.
Kaifa shehe?
Tayib, unaendeleaje?
Ami mzima shehe.
Ubuheri wa afya
Niko wa buheri wa afya njema.
na ishada na
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Inshallah niko fresh namna hiyo. Yes, karibu kwenye kipindi chetu cha magazeti ya asubuhi. Kipindi kinaitwa Tashwishwi za Magazeti.
za magazeti.
Na leo tashwishi ambazo zimetufikia kwenye magazeti yetu, tuna baadhi ya magazeti hapa tunaweza kuyapapasa kidogo, kuyadodosa na kukusomea vichwa vya habari za magazeti ambazo mtaani sohaba zimeshtaradadi.
Yeah, exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Kwa udhamini mkubwa wa kipindi chako pendwa Dalime Auto Spare, lakini bila kuwasahau Side the Baba. Hawa wote wanapatikana Kinondoni Studio. Fika Kinondoni Studio, ulizia nataka niende kwa Side the Baba, anakunyoa kwa bei ndogo sana, sitaki kuitaja. Seriously, 6,000 ni kila yani kwa hivi kunyoa, ametoa ofa ya mwezi huu wa 4, anakunyoa kwa 4,000, anakupiga black haswa na kuzingatia engo kwa 2,000.
yeah, kwa mkao mzuri. Yeah. Yeah.
Na kwa buku ngapi kaka?
6,000.
6,000.
Kwa hiyo yeye hazidishi rangi.
Rangi hazizidi kama kwa bwana mkubwa alipombungurua kule
Kule hawakumbungurua. Huku walimnyoa vizuri, ila wakampachika rangi.
kokoto kokoto zile zinaitwa kokoto, zilikuwa nyingi.
Wakamchapa kokoto. Yeah.
Bwana Side popote alipo, Side the Baba, kongole kwako.
Kongole.
Naamini mtu atakayeangalia kipindi hiki, kama uko da, nenda kwa Side alafu sema mimi nimetoka kwa wachambuzi wa mchongo, atakupa ofa.
Yeah, alafu Side ni mfupi. Side kwanza wasije wakachanganya. Side ni mfupi.
Ni mfupi na rasta.
Ana rasta.
Oh.
Kwa hiyo ukienda wewe ukamzidi Side urefu, huyo ndio Side.
Basi
Ila ukienda Side akakuzidi urefu, huyo sio Side.
naam, kama anazidiwa Side urefu na headmaster, wewe ni nani?
Hata wewe ni nani ushindwe kumzidi.
Tashwishi.
Exactly.
Na anza na gazeti la kwanza hapa ambayo limetufikia kwenye meza ya magazeti ya Tashwishwi. Magazeti jamani, hayakosi michongo.
Yeah.
Everywhere there is mchongo.
Yeah.
There is.
There is.
Gazeti la kwanza kabisa nalichukua hapa ni gazeti la Nipashe.
Naam.
Nipashe mwanga wa jamii.
Yeah.
Nipashe mwanga wa jamii.
Wa jamii. Yeah.
Unajua kuna jamii na jamii.
Jamii.
Yeah.
Nipashe mwanga wa jamii.
Jamii. Tashwishi.
Naam.
Naam. Watanzania waliookolewa warejea na ujumbe mzito. Hata Nipashe hao.
Nipashe.
Watanzania waliookolewa warejea mzito.
Warejea na ujumbe mzito. Kaka samahani.
Naam.
Huo ujumbe umeambatana labda na mlungula.
Hapana. Unajua kaka, siku zote ukiokolewa kwenye jambo lolote kuna ujumbe utakuwa nao.
Sasa ujumbe gani unakuja bila mlungula?
Mlungula. Mlungula si ni wewe na mimi tunakubaliana kwamba tunalunguliana.
Kwa hiyo hawa ujumbe waliokuja na makaratasi au waliookolewa.
Wapi? Kaka usichokonoe. Yaani wanaoangalia ni watu wengi.
Kwa hiyo
Usikaze sana kwenye mlungula. Tuongelee mambo mengine. Onyango yuko fresh.
na atakipiga leo, waingie kwenye Nipashe.
Leo atacheza. Ya, waingie kwenye
Wataona waliookolewa wamekuja na ujumbe gani, wataona.
gani? Ya.
Yeah.
Na ni mzito.
Yeah.
Lakini hapa chini anasema fundi viatu wengine watatu wakwama vitani. Ogopa fundi viatu akakwama.
Kaka, subiri, subiri, twende pole pole.
Naam. Naam.
Mimi nimezoea wanaoenda vitani ni wanajeshi. Na fundi viatu anaenda kung'arisha viatu vitani.
Kiatu cha mwanajeshi nani anashona?
Fundi viatu.
Sasa.
Yeye ina maana anaenda kwa ajili ya kushona kiatu kama kikiharibika na kuking'arisha.
Kumbe unajua. Basi.
Kwa hiyo kipindi huyu anakwepa risasi, huyu anang'arisha kiatu.
Anang'arisha kiatu. Ndo kazi ya wao. Vita yoyote ikikosa fundi kiatu, hiyo sio vita, huo ni ugomvi.
Sio vita.
Understand?
I understand.
Tashwishi.
Waingie Nipashe.
Nipashe utaendelea kusoma ukurasa wa pili. Ipo habari, haiko mbali.
Yeah. Yeah.
Ningekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini Nipashe itanipasha.
Nipashe Umeona?
Yeah.
Ya, kwa hiyo kabla mjapashana waache watu wakanunue wajipashe.
Hayo naam. Rais nisiende huko kwanza.
Ya.
Umeona sasa? Kuna picha hapa ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, namzungumzia Dr. Taxi au Stegagu, anaitwa Stagoma, jina linanishindaga hivi, Stagomena, Stelgomena.
Stagomena. Ya.
Ukiwa kwetu kule Spain tunamuita Stelgomena Taxi.
Ya, Stakmena. Ya.
Yupo hapa, picha inaonyesha kabisa mkono wa kushoto akiwapokea Watanzania waliokuwa wakiishi Sudani walipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, sio Nyerere, Nyerere, jijini Dar es Salaam baada ya kukimbia vita inayoendelea nchini humo.
Kaka nataka ni
Unajua vita ni vita mura.
vita ni vita.
Vita mura.
Afu ngoja subiri.
Naam.
Hawa wa Somalia wanapigania nini?
Fundi viatu na wengine watatu walikwama vitani Sudani. Nilikuwa sitaki kulisema hili, lakini niwe tu mkweli. Vita ya Sudani kaka inatisha. Juzi kuna video moja niliiona, kuna mwanangu fulani anaitwa Mahmoud bin Rashid.
Mahmud bin Rashidi Isaya.
Kumbe unamjua?
Ya.
Ya, yule mwanangu sana anakaa Sudani pale Khartoum.
Ya.
Alinitumia video moja, ile vita imeshamili. Yaani ile unaona kama sisi huku Bongo si mtu unaingia tu kwenye daladala tu na nani ya konda na kuomba hela. Ukimuomba hela ya abiria una risasi.
Chap.
Chap. Yaani kule abiria akiingia na mtutu. Halafu konda hana. Ila driver nao wa basi zima. Kwa hiyo yeye driver ndo akikuona watu hataki kukulipa na. Mlipeni huyo ama mlipeni huyo ni uwe ninyi au nijiue mimi na hii speed ya gari.
Anaichomoa. Kwenye accelerator pale anaweka jiwe.
Jiwe ya.
Kwa hiyo gari inakuwa mwendo kasi.
Yaani ananyosha kabisa na miguu hivi, anaachia kwenye breki.
Ila ameweka jiwe kwenye accelerator.
Alafu anaachia na mikono hivi.
Alafu anachukua bunduki.
Ana bunduki.
Mnalipa hamlipi?
Mlipi.
Yaani tena hawatishii wao, wanajitishia.
Yeye.
Mnalipa hamlipi
Lipa hamlipi. Niwaue nyie au nijiue mimi na hii speed.
au nijiue mimi?
Na mikono iko juu.
Somalia walikokwama mafundi viatu.
Somalia hapo.
Ila mi naamini hawa wababa inabidi washawishiwe waache vita, Afrika iungane.
Na. Sana sana sana.
Mafundi viatu mpaka wameikimbia vita, wakati sio kawaida yao, wanaangalishaga viatu, ni hatari.
Tashwishi.
Alafu wanaowachombeza wamekaa kaka, wako wamekaa wametulia kabisa, wanakula bata.
Kumbe.
Ila wanaoumia ni wale wanaochombezwa. Kwa mfano wewe ukichombezwa unakuwa unaumia wewe.
Sawa sawa.
Iwe siri yako, itunze, yani isivuje popote.
Sawa, nitaitunza kaka.
Nipashe hiyo.
Nipashe hao. Rais Kagame amsifu Samia kuwapatanisha mgogoro DRC Congo.
Mama mama huyo, mama mama huyo, mama mama huyo, mama yetu we, mama mama huyo, mama Samia mama mama huyo, mama.
Mama huyo, mama huyo, mama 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 tu, mama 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 huyo, mama
Ogopa mama ameenda kupatanisha mgogoro Kongo.
wa Kongo. Na Wakongo wana sifa moja, wanamsikiliza mtu ambaye anajua kucheza bolingo na ngai. Lakini mama, mambo ya bolingo is not her business.
Wewe jiulize kitu kimoja.
Naam.
Kongo wameshindwa kupatanishwa na Bareke, wameshindwa kupatanishwa na Mayele, wameshindwa kupatanishwa na Dijuma, mpaka ameenda mama
Na Mayele. Naam. Hata nani aliwashindwa? Kofia nani? Koffi Olomide alishindwa.
Koffi Olomide kashindwa. Wewe jiulize, kina Fally Ipupa
Wamewashindwa.
mama.
Mama na kitu. Mama mimi waga nasema hivi. Kati ya kwa sasa hivi tunatakiwa tujivunie sana Watanzania.
Yeah.
Kwanza tuna rais mwanamke shupavu kaka mama.
Strong, strong woman.
Mama hatetereki.
Hayumbi.
Ukitaka kujua mama hayumbi wala hatetereki, mtikise. Yaani jaribu tu kuchanganya miradi yake kwamba mama anataka hii reli ya umeme hii ikamilike mapema, halafu uingize mambo ya kutokueleweka.
Utajua.
Akwambie jenga daraja ukaweke karavati. Akwambie weka flyover uweke nani Land Rover. Akwambie jenga shule ujenge kadarasa.
Yeah.
Ndio utamjua mama.
Ugome amekuongezea na mshahara.
Ukimzingua mnazinguana.
Anakuzingua na mnazinguana. Mama ukimzingua anakuzingua, mnazinguana.
Yeah, itashwishwi.
Tashwishwi namna hiyo. Mama huyo, picha hapa ipo nzuri kabisa. Mama ipo mkono wa kulia mwa gazeti na Paul Kagame ipo mkono wa kushoto. Halafu mama amefanya mkono wa hivi, amani itawale.
Yeah. Itawale.
Hapa kazi endelee.
Exact.
Tashwishwi.
Na
Wizara ya Madini yabaini ukwepaji kodi mabilioni. Mimi hii naitunza hii. Baba mwenye nyumba nampelekea. Kama wizara yenyewe ya madini inakwepa kodi, mimi nikikwepa siku mbili unataka unitolee vitu. Kwa nini? Ushaona madini yametolewa nje?
eti kwa sababu yamekwepa kodi. Wewe nikwambie. Sawa. Kwanza kwa nini wakwepe kodi? Walipopanga hawa wanaokwepa kodi, wanalipa kodi au walipi?
Nini?
Hao waliokwepa. Wizara ya Madini ya baini ukwepaji kodi.
Wizara ya Madini ya baini ukwepaji kodi mabilioni. Dosari kusambaa tope sumu migodini. Unajua tope sumu?
Kaka.
Sekta ya ipiku korosho mauzo ya nje. Korosho kumbe ilikuwa inaongoza kwa kuuza kuliko madini. Si kwa nini ukusema kaka?
Na wewe unazilaga tu baba unaziona. Ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Unaona hii Wizara ya Madini ya baini ukwepaji kodi mabilioni. Sawa. Yaani haya madini yanakofungiwa, mwenye chumba cha haya madini ambako yanafungiwa ndo anadai kodi. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo madini haya mwenye nyumba anataka kuyang'ang'ania mpaka ilipwe kodi. Kwa hiyo kama wizara imebaini inabidi walipe.
Baba mwenye nyumba, nunua gazeti la Nipashe, soma.
Ndio ajue kwamba
Ngoja usiniingilie, niko serious na watazamaji.
na baba mwenye nyumba yako.
Baba mwenye nyumba, ngoja basi kaka.
Si wewe na baba na mwenye nyumba yako
Hapa tuna discuss mimi na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ambaye nimepanga sasa hivi na yule ambaye nitakuja kupanga baadaye. Nunua gazeti la Nipashe la leo tarehe 28 Aprili 2023, litunze kabisa kwa sababu lina ujumbe wako. Wizara ya Madini yabaini ukwepaji kodi mabilioni. Mabilioni, baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba, sio 60,000, sio laki, sio milioni, mabilioni.
Sio laki, sio milioni. B B B B B.
Wenzio umewaona wamenuunika. Umeona wenzio wamemfukuza mtu ndani.
Au amemtishia.
Habari ukurasa wa 9 ataisoma baba mwenye nyumba.
Kaka, naomba niongezee.
Naam.
Mwenye nyumba aache pressure. Kama watu wanadai mabii ndio wanakuja kubaini hivyo vilaki laki sijui laki tano milioni, afu wanakutishia.
Naam. Naam. Kibao.
Wewe unajua wanakupa depression kiasi gani?
Mimi nateseka sana.
Yeah, basi tu wanakukwaza.
Wana nanili. Wananikwaza.
Yeah.
Kumekucha.
Ja.
Niombeeni, tumehama lugha.
Shy.
Shy. English.
Please.
Tutafanyaje?
Ndio hivyo.
Naamini. The Guardians.
Yeah.
The magazine. The Guardians. The top store says to the front page, Tanzanians return home in bus playing killer.
Yeah. Kaka, The Guardian ni kweli wameandika Kiingereza, lakini ukiangalia maandishi yao wameyakolezea wino ili hata sisi wenye Kiingereza cha kuungaunga tuelewe.
Yeah. Yeah. Hapa ni
Sasa wewe unavyoitafuna hivyo.
niache uniga.
Yeah. Yeah.
For you guys, Tanzanians. Tanzanians return home. Embassy praying kill lol. Foreign Affairs and East African Cooperation Minister Dr.
Stergomena Tax. Kumradhi. Pardon.
Yeah.
Dr. Stergomena Tax. To the front page of the magazine, you see her on your left hand side.
Yeah.
Welcomes back home Tanzanians evacuated from strife torn Sudan shortly after they jetted into Dar es Salaam's Julius Nyerere International Airport yesterday morning aboard Air Tanzania flight T hapo ambao ni Dreamline.
Airport, yeah. Yeah.
So as we say that Tanzanians who were living in Sudan due to the civil wars continuing there, the war very hot.
Yeah. Yeah.
It is better the First World War than this war in Sudan.
Yeah.
So as you have any circumstance to add up to this story, if you know,
Oh, there is.
There is.
There is, it is what it is.
Yes.
Oh, when you see these civil wars, you know, when they fighting for themselves.
Yeah. Yes.
So when we fight with your friends, with your neighbor, mean that you can't exactly determine who is your enemy.
Yes. Yes.
Have you read that?
Yeah.
Even your father can be your enemy anytime.
Exactly. Yeah.
So it is very bad, more than First and Second World War.
Yeah.
So that's why we're praying for them. Let us pray for them. Let us Africa join to pray for them in order to stop it. Have you realized that?
Yeah.
So when you read more in The Guardian, you will see what the consequence happening inside.
Yeah.
So I advise them, go and take that newspaper from The Guardian.
Yeah. The Guardian.
You can read it more.
Another story to the front page we have the one who is boarded.
Yeah. Yeah.
Do you understand what I'm talking about? Boarded, you know?
Yeah.
The story itself, it says Tanzania, Rwanda set to reinforce ties.
Set to reinforce ties.
Reinforce ties. This story is talking about the presence of Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame.
Yeah. Paul Kagame. Yeah.
He took two this day visiting our country.
Yeah.
So him and our Mheshimiwa, Mother Mama Samia, the president of the Republic of Tanzania.
Yeah. Our mother. Yeah. United. You're supposed to put something called the united.
Okay.
Yeah.
So as and those people there Unguja, they can feel it.
Exactly.
Okay.
Full exactly.
Yeah. So the Tanzania and the Rwandan presidents wingi sasa hapo kwa sababu naongelea wawili, marais wawili, presidents, they have agreed to do business, to cooperate in transportation, in all the services people should enjoy.
Yeah. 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 Yeah.
That is mama.
Yeah. Oh, what I can say here, or what I release here, or what I'm determining here is there is advantage for our country to join with Rwanda, economically, socially, also politically.
Yeah, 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 yeah,
Like, especially for myself, I see socially, because you can go in Rwanda and you get married with a beautiful, beautiful, most beautiful girl from Rwanda.
yeah.
And I know you know them.
I know.
You know them?
Yeah, I know.
How beautiful they are.
I can't even say something.
Yeah.
Here we have a big picture, as you see this picture.
Yeah.
The picture itself to this, the front page of the magazine, the Guardian magazine, shows there are two presidents, the president of Tanzania and the president of Rwanda.
Yeah. Yeah. Repeat again here.
The president of the United Republic of Tanzania,
United Republic of Tanzania, who Mheshimiwa Mama wa, yeah, tuanze upya, tuanze upya.
is Mheshimiwa Dr. Mama yetu mpendwa. Tumalize kabisa kila sifa. Yeah. The president of the United Republic of Tanzania, Mheshimiwa Dr.
The President of Republic of Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Mama yetu mpendwa,
Mama yetu mpendwa, strong woman,
woman, super women, Mama Samia Suluhu Hasani.
super women, Mama Samia Suluhu Hassani mpenda watu.
TASHWISHWI ya namna hiyo.
Exactly. Na
Tuje tukupeleke kule kuwa wachawa wa mama. Yaani wewe unaopiga mwingi kuliko wale chawa wenyewe.
kaka, mimi namsikiliza mama mno.
Haya. Haya. So the story itself here downward, it says like this. I can read for you guys. I'm sorry, not only guys and all those wakubwa wangu sasa.
Exactly.
Yeah, they can feel bad.
Yeah.
Wazee wengi wana feel bad utapoita guys.
Yeah.
Yeah. So President Samia Suluhu Hassan exchanges greetings with her Rwandan counterpart Paul Kagame upon the latter's arrivals at the State House in Dar es Salaam yesterday.
Paul Kagame later arrival
He in Tanzania for 2-day official visit.
visit.
He is here for official visit, brother.
People supposed to know Paul Kagame coming Tanzania for special
Now, visit.
visiting means duty, not tourist.
Can I add you?
Can you?
Pia nasikia na tiketi ya mechi ya Yanga ya Jumapili.
Nilisikia kwamba mheshimiwa atakuwepo pale, kwa naye atakuwepo.
Yeah. Wote za ndani kabisa.
Kaka, unazitoleaga wapi hizi?
Za ufukunyuku. Za ufukunyuku kaka.
Tuelezane kwanza kaka, wewe unazitoleaga wapi? Unajua hizi ni za upekee sana.
Mimi nina watu.
Watu unajivunia watu.
Yeah. The last story to this language, ili tupumzike sasa.
Yeah. Yeah. Maana Kiingereza kinakwama.
Because this magazine has divided four parts of itself. When you open it, or you get this magazine I talk about the Guardian, you will see at the front page there are four topics.
Yeah.
We have education, we have mining, we have technology, we have empowerment.
Yeah. Technology and empowerment.
To the education, it says there are some heading here,
Over 26 laki mbili elfu 26 teachers employed
thousand teachers employed here in 2018 to 2022.
to 2022.
Yeah.
Wow, clap your hands.
Mwaka ushapita.
That is a big number. I know.
Tunapanga sasa hivi. Lakini hawa walimu wanaongezeka wako wapi? Unajua mimi kuna ndugu yangu amesoma ualimu. Si marks zake za kwa ndogo. Unajua serikali tusilaumu sana.
Hamna, labda hakukopeshwa chuo yule. Hakukopeshwa chuo.
Hiyo ajira lazima uwe na mkopo chuo ili ulipe.
Ili uanze kuulipa kaka. Sasa wewe tukisema tuanze na wewe ambaye hukukopeshwa, wewe utakuwa unachukua hela yote.
No. Okay.
Kwa hiyo ila yule aliyekopeshwa tutaanza kuzirudisha hela za serikali kaka.
No. Haya.
So unajua tunatakiwa tukave mambo mengi.
Haya.
Haya.
Over this English.
Yeah.
Let me stop there. If you want to, kama na wewe unapenda kuteseka, isiri hapa gazeti.
La Kiingereza.
Kachukue The Guardian
Hapa ndo wakati wa kupima ada ya mzazi wako.
wako. Ya, kapime.
Chukua gazeti la The Guardian upime ada ya mzazi wako uliitumiaje.
Kama unataka majaribu ile hapo. What is this? It is falling down.
Yeah, clap your hands.
Hey. This is must be uchawi somewhere.
Exactly.
No.
Full number of exact.
Yeah. Yeah. TASHWISHWI.
Exactly.
TASHWISHWI.
Na.
Namna hiyo. Okay, tunaingia kwenye gazeti la mwisho ambalo tutakuwa nao leo jamani, sisi wachambuzi wa mchongo la Kiingereza, na nimechangamka kidogo.
Hiyo sio la Kiingereza. Yeah.
Ni Mwana Sport. Kwenye michezo leo tumebahatika kuwa na gazeti la Mwana Sport na habari zake za ya kwanza, kuna story inayozungumza watu wamejaa jezi nyeusi, nyekundu tu zimeandikwa Visit Tanzania. Utajua ni kina nani. Lakini wana top kabisa wameandika tunajilipua.
Yesu wanajilipua
Alafu kuna mechi, kuna picha ya nani yule Kibu ana slide. Sasa Simba tuliwakataza misemo ya kigaidi unapoenda kwa magaidi.
mbele ya Waarabu. Yeah.
Unajua ukitaka kwenda kwa kumwibia mwizi, usimuibie kama mwizi, muibie kama muibiwa. Yaani wewe si ni mwizi, nikija kukuibia wewe na kuibia kama
Yeah. Niwe kama wewe muibiwa umekuja kushtaki,
ya
kuna kitu Simba hapo.
kuna kitu. Narudia, tunajilipua kaka.
Kwa nini wasiende kucheza mpira? Mambo ya mabomu wakaachana nayo.
Na ni kama hawajui, wewe niseme Simba hii ya kuoneka tunajilipua. Sawa. Maana yake nini? Maana yake unakitishia kiwanda cha mabomu. Na hawa jamaa ndio wana kiwanda cha mabomu.
Yeah.
Sawa, Waarabu si tunawajua ndio wana viwanda vya mabomu. Kwa hiyo Simba hapa wangesema, wangebadilisha maneno. Mtu ombe.
Yeah, kweli.
Sio, unaelewa? Unajilipua Mwarabu.
Mwarabu. Na wanapenda wale wakiona watu wanakuja kujilipua wanasema safi tunawakubali.
Akiona safi, safi, waambieni waje. Na mbona hii picha ya Kibu Dennis hana nyingine?
Yeah. Yaani nakwambia sito, nakwambia. Robertinho ashusha mziki wa kikatili. Wydad kukutana na surprise kwao. Surprise.
Yeah.
Hapa sasa unahisi inaweza ikawa surprise gani ambayo Simba wataitoa kule?
Oh, umri.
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 Yeah.
Surprise itakuwa ni ya umri.
Sana.
Kwa sababu Wydad wanaamini kwamba wanaenda kupambana na vijana wa karia yao.
No. No.
Wamesahau kwamba Simba saa zingine mbinu yao inayowabeba ni mbinu ya umri.
Yeah.
Umri formation. Kwa hiyo Simba sasa wanaenda pale uwanjani wakiwa tayari wanawashauri. Mechi inaendelea huku vijana wanashauriwa ndani ya uwanja.
No.
Ndio maana unaona timu imesafiri na Nyoni, timu imesafiri na Boko, timu imesafiri na Onyango.
Yeah.
Hawa kazi yao ndani ya uwanja kipindi wachezaji wanacheza huku wanatoa ushauri.
Sana.
Na
Hiyo ni mechi ya Simba leo.
ya
Naam. Wanasema game hiyo kwanza wameandika hapa matokeo ya kwanza Simba alitoka 1 Wydad 0. Matokeo ya mechi ya kwanza kwa Mkapa. Anasema Simba wanarudi kwenye uwanja huu ambao walichapwa 3-0 na Raja Casablanca. Yaani uwanja ule ule Mohamed V.
Mohamed wa tano unaitwa.
Mohamed wa tano.
Ya, sasa mimi cha kuiomba Simba inaenda kucheza Mohamed wa tano pale. Mohamed wa tano Stadium.
Naam.
Angalia sija kala tano.
Ya, ikisomo kwa uwanja
Ehe, kwa sababu wale jamaa wao wana mtindo wanakufunga kulingana na mazingira na jina.
na jina la uwanja. Tashwishwi.
Yeah. Okay, kwa mfano Simba akiwafunga leo hata mbili, ule uwanja wanaubadilisha jina.
Naam, naam. Naam.
Wanauita hata Mohamed wawili.
Naam.
Yeah.
Nabi aanza na Mwamnyeto Yanga. Robo finali ya Yanga ambayo inachezwa Jumapili Aprili 30.
Kana.
Yanga sasa amemchukua tu Mwamnyeto. Unajua kwa nini Mwamnyeto kamchukua? Mwamnyeto sasa ameonekana anatakiwa acheze namba 2.
Yeah.
Namba 10 ya Faisali ya kwa ajili ya assist na namba 5 kwa ajili ya kulinda.
Kwa ajili ya assist.
Ya, kwa hiyo ndo anataka kumwambia kwamba endelea kazia hapo hapo ulipoishia.
Yeah. Kwa sababu unajua moja ya faida ya Mwamnyeto ambayo watazamaji wengi hawaioni.
No.
Mwamnyeto anacheza kama mchezaji lakini anacheza kama CEO founder foundation.
No. Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo anapokuwa anashambulia pale, anashambulia huku akiangalia na taasisi.
No. Tashwishwi.
Na
Habari za Mambele hapa anasema Chelsea wamtaka Pochettino sasa.
Pochettino.
First yeye Pochettino. Mimi ni Chelsea na hapa sasa. Nichambue.
Mnamtaka ili iweje?
Tuinuke.
Muinuke mwende wapi?
Tulishadondoka muda sana.
Muda sana. Kwa hiyo mimi ngoja niwaambie.
Usiniseme.
Chelsea ikimaliza nafasi ya Chelsea ikimaliza nafasi ya 7, ya 8, ya 9, ya 10.
Gazeti la nyuma huko.
Simu
Kwenye picha hapa ya Arsenal, wachezaji wa Arsenal wameshika kiuno.
ya.
Nini maana ya kushika kiuno kwenye soka? Kwamba kiuno kina uhusiano gani na kufungwa na Man City?
Oh!
Mchoko wa ligi au wa mechi, wa matokeo.
Mchoko wa matokeo ya msimamo wa ligi, kwa sababu Arsenal waliamini kwamba huu ubingwa ni wao msimu huu, lakini tashwishi zinavyojionyesha tayari wamejitashwishisha, na hata ukienda pale Emirates Stadium tayari walikuwa wameshaanza kuandaa sherehe ya mapilau.
No. No. Yes.
Umeona, na aliyekuwa ameteuliwa kwa ajili ya ile pilau ni Shishi Food, yeah, Shilole.
Shishilole huyu
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Shilole mwenyewe haelewi tenda ipo au haipo. Ndio maana ulikuwa ukifuatia vizuri Shilole hapa katikati alikuwa anavaa jezi za Arsenal kwa sababu ya tenda.
Tashwishi.
Kwa hiyo Arsenal kitumbua kimeingia mchanga.
Okay.
Na Exactly.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Na huo ndio mwisho wa magazeti au tashwishi za magazetini ndani ya Truth Media. Usisahau kusubscribe channel ya Truth Media YouTube, gonga kile kidude chini upate notification ili uwe unapata tashwishi za magazeti asubuhi. Magazeti kwingine yatasomwa, ila kwetu yatatolewa tashwishwi, Yatachambuliwa.
yatachambuliwa.
Sisi tunachambua magazeti, hatusomi magazeti ndugu zetu, tunachambua magazeti.
Yeah.
Kipindi cha tashwishi za magazetini kitakuwepo mara mbili tu kwa wiki. Kitakuwepo Jumatano pamoja na Ijumaa.
Yeah.
Tashwishi kweli kweli.
Kweli.